Yes bana, kumekuwa na kaushindani kupitia mziki wa Bongo Flava kati ya msanii Rayvanny lakini pia na Harmonize. Tunafahamu kwamba Rayvanny ametoa ngoma mpya. Sasa kuna comment ambayo imezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ya Harmonize kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny, ambapo yeye amekwenda kucomment kupitia record joint ya mangoma ya msanii Rayvanny ambayo ameweka kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ile comment ambayo Harmonize ameweza kuicomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny design kama umezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kupitia Binti Kigoma TV hapa hapa tukwenda kukusomea kuhusiana na ile comment inahusu kitu gani na ni kwa nini Harmonize amekwenda kucomment kwa Rayvanny kupitia ngoma ya Rayvanny, wakati tunafahamu kwamba wawili hawa ni watu ambao hawaelewani kupitia mziki wa Bongo Flava. Kama tunafahamu kwamba Rayvanny this time ameachia ngoma inaitwa Vacation ambayo ameipatia nickname ama jina ambalo linakwenda kama Global Sound. Tunafahamu zile sound za ama kuna wengine wanakuambia kwamba wasanii wetu bwana, kitu ambacho kina disappoint ni shobo, yani kuwashobokea wenzetu ambao wanaonekana kwamba hawana shobo na sisi. Lakini kwa upande mwingine kupitia Vacation tunafahamu kwamba Rayvanny aliweza kuiposti mara mbili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yaani mara ya kwanza aliiposti na kuwasanua watu kwamba ameachia new joint na kwenda kwa jina moja tu la Vacation, ambayo kupitia ngoma hii hapa, kama umesikiliza vizuri kabisa, Rayvanny Vanny Boy ameimba kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kupitia lugha ambayo Rayvanny ameweza kuitumia kupitia record joint hii hapa, mashabiki wengi wamekuja na kumkosoa kupitia kile ambacho ameweza kukiimba. Wengi wakimwambia kwamba ebana kaka Rayvanny, Kiingereza ni cha Makonde tu. Unajaribu kumuiga Makonde lakini Makonde ndio yupo vizuri kuimba hizi ngoma za Kiingereza. Design kama Rayvanny ametoa boko kwa kupitia hii ngoma Vacation, Kiingereza ambacho amekitumia wengi wanakitafsiri kwamba ile sio Kiingereza sanifu, ni kilugha ambayo Rayvanny ameweza kupita nayo. Sasa kupitia ile ambalo linazungumzwa, na nilikuambia kwamba tutakwenda kujuza kuhusiana na comment ya msanii Harmonize kuhusiana na hichi ni kitu gani ambacho ameweza kucomment. Lakini hapa nipo na mashabiki wa Rayvanny, lakini pia nipo na shabiki wa upande wa Harmonize. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na ili jambo ambalo linazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mambo vipi?
No mara wa tupo.
Safi kabisa.
Kama kawa.
No mara wa.
No mara wa.
Huyu ni Konde Boy.
Sisi ndo wenye Kiingereza. Sema mshikaji kataka kuiga lakini ndo hivyo kakutana cha moto. Ndo maana amefuta posti ya kwanza hiyo. Kwa sababu posti ya kwanza ile ilikuwa ni moto, alimwashia moto. We vipi wewe mbona ushazoea mambo ya Kiswahili, kaimbe Kiswahili na kilugha chenyu huko, lakini sio Unyamwezini Makonde.
Hii ngoma umeisikiliza na ni kweli Rayvanny Kiingereza ambacho amekitumia sio kizuri.
Rayvanny, twende mbele turudi nyuma, sio mzuri kwenye Kiingereza. Kwa sababu ukiangalia asilimia kwanza ndo ameanza kuimba Kiingereza. Huwa anawekaga tu maneno mawili kwenye wimbo mzima. Ndio unanielewa? Lakini hii hapa akataka kuiga sasa.
Yeye Harmonize alishawahi kuimba wimbo mzima kwa Kiingereza.
Harmonize wewe umesikiliza wimbo wake na nani na Mr. E, nani Easy.
Na Mr.
Mr. Easy wa nani huyu sijui.
Easy wapi Harmonize akiimba ngoma anaimba agonami agonami. Hakuna kingine anachokifanya.
Kiingereza kwani hiyo nini?
Kwani Kiingereza kimezaliwa Makondeni, nani Rayvanny kaimba.
Kwani
Sema nyie watu wa Konde Boy mnakalili sana kwamba mtu akifanya kitu kinachofanana na Harmonize amemuimba. Mimi ile comment nimeiona. Harmonize ameenda ka comment kwa Rayvanny akasema yani teacher Konde, kwamba yeye ndo teacher.
teacher, wewe mwalimu, teacher.
Yaani huo ni ushamba wa Makonde, wana ushamba fulani kwamba hicho Kiingereza kwao wa Makonde ndo wanachokiongea. Kiingereza kimeshuka na ndege. Hata Rayvanny akiimba kwa kuchapia, kwanza hajachapia.
Sikiliza
Hajachapia. Mumekalili tu, mnakalili.
sikiliza.
Rayvanny ameimba vizuri kabisa Vacation, sijui anaonyesha kwamba yeye ameenda likizo, lazima atembelee sehemu mbalimbali nzuri, nchi mbalimbali.
Huyo Rayvanny
Mumejaza ma comment pale na kufuta ile post ya kwanza Rayvanny haja.
ameogopa, ameona moto, ameona moto.
Ameogopa ni mbona ameposti tena? Mbona ameposti tena?
Sasa si baadaye kwa sababu kishafuta nani lazima comment pia zina disappear. So umeona zinapotea hivyo.
Umeona na wewe mwenyewe nani Kiingereza zina disappear na maana zinapotea. Sio Makonde ndo wenyewe sasa wenye Kiingereza chetu. Kwa hiyo Rayvanny,
Ya nyie mnatafuta kiki, mnatafuta kiki kwa sababu Harmonize anataka kutoa ngoma zake hapa mfululizo nyuma, ndio maana mnatafuta kiki.
kwani sisi ndo tumemwambia aimbe Kiingereza ambacho hakiwezi?
Ya mbona kaanza kucomment kwamba I'm teacher Konde.
Sasa sisi ni teacher, mwalimu yani teacher.
Mwalimu wa vitu gani?
Yeye anamfundisha kina Rayvanny au wadogo zake kwenye muziki.
Jamani, jamani, hamna taibu kwamba Harmonize ndo amfundishe Rayvanny kuimba.
Sasa si yule ndo teacher.
Tukija sasa Harmonize na Rayvanny, nani ana tuzo nyingi?
Tunaangalia tuzo, tunaangalia kujua.
Tuzo tunaangalia tuzo.
Kwani haya. Haya, twende taratibu.
Rayvanny ana tuzo nyingi, msanii hawezi kumpa tuzo za bure.
Ina maana
Harmonize ana tuzo tu ile ya nanili ambayo ili trend, ile tuzo aliyopewa na H Baba ya mbao. Yaani msanii wenu anapewa tuzo ya mbao bado unasema kwamba ni mwalimu wa Rayvanny.
Asa Rayvanny, ngoja sasa Rayvanny ana tuzo ya nani ile ya tuzo ambayo waliwania sijui wapi huko Marekani, sijui inaitwa tuzo gani ile ambao zipo mbili Afrika. Ina maana unataka kuniambia?
Yaani zipo mbili Afrika, yeye na Diamond tu.
Ngoja nisikilize sasa, nisikilize. Kaenda Diamond hajawahi kuipata hiyo. Yaani amepata Burna Boy, amepata nani Rayvanny. Sasa ndo sikilize sasa chanzo cha yeye kupata hiyo nani?
Chanzo umesema mainunua.
Cha kupata hiyo nani? Amepiga amenunua, kuna mshua alitoa hela.
Hivi Rayvanny ana uwezo kwenda kulipa watu wampe tuzo?
Hii, wewe vipi sasa Rayvanny ana kitu gani cha nani?
Wewe uko kama wale mtu akiona picha imepostiwa amependeza, filter inambeba. Haya, na Harmonize anunue hiyo tuzo, ye haitaki.
Yeye anaenda kihaki, yani yeye kuwania kitu ambaye
Tuzo aliyopewa ya mbao na nani na H Baba.
sawa, ile ya H Baba, ile ya H Baba mieyusho, ile ya H Baba tu ilikuwa ni ya ku nani?
Kaka, wewe tumalize. Rayvanny kaua, ngoma ipo YouTube na sasa hivi inakimbilia milioni na masaa haya matatu. Kaangalie, chukua simu hapo, chukua simu uone.
Subutu, hiyo ngoma haifiki milioni. Hiyo ngoma haifiki milioni.
Chukua simu. Ngoja tuone inaitwa na Rayvanny, ngoja.
Hiyo ngoma Rayvanny haiwezi kufika milioni, nafikaje milioni ngoma yenyewe watu wamecomment mpaka ameenda kufuta na unaibu.
Kwa nini sifiki?
Alafu na ajifunze kwa Makonde.
Kufuta hapa amevuta, kuna makosa tu amefanya kwenye alivyokuwa ameposti pale Instagram.
Yeye aliona comment za moto, watakuja kumuua. Au ange switch off comment.
Mbona hata account kama imeibiwa?
Umeona sasa mambo ni mengi, Makonde utakuja kuchezea moto.
Kumbe ngoma yenyewe YouTube haipo.
Haipo, hawezi kuiweka YouTube. Hawezi kuweka YouTube hiyo ngoma. Wewe unatania wewe. Ngoma ushatukanwa nini mbili tatu.
Unajua haipo?
Haipo YouTube. Mimi nakwambia, mimi ndo naijua kila kitu ndani ndani vyote mimi najua. Yaani mimi ndo naelewa kwamba huyu.
Kaka, endelea na kipindi chako kwanza.
E bana, haya ni kwa upande wa mashabiki, upande wa Harmonize, lakini pia kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy, ambapo kwa upande wa Harmonize anakuambia kwamba Harmonize ndo teacher kwa wale wasanii ambao wanaimba mziki kwa lugha ya Kiingereza. Na hii tutarudi kupitia record joint ya single ambayo imepata airtime, lakini pia inafanya vizuri kabisa. Tumeona wasanii wakubwa, mtu kama Davido akimDM Harmonize, lakini pia Don Jazzy. So ni moja kati ya mafanikio ambayo Harmonize aliweza kuyapata. So inawezekana ndo kitu ambacho kimemshawishi Rayvanny na yeye kuweza kugeukia upande huu hapa ili na yeye kuweza kupata zile comment kutoka kwa mastaa. Ebana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV. Drop ya comment, takuja kusoma kwa zile ambazo umeweza kutuandikia.